Mtazamaji wa Manara TV, msikilizaji pia nikualike tena hapa. Hii sauti unaisikia hapa ni David Felician, karibu katika maneno ya mkunga Abduli Mkenge, na leo anatuletea Tuisila Kisinda ambaye amepewa mkono wa kwaheri kwa maana ya thank you, neno ambalo limekuwa trending sana katika mitandao ya kijamii. Simba, Yanga na Azam FC wakiwa wanawapa ni kama wanaruhusu hivi baadhi ya watumishi wao ambao wamewatumikia kwa kipindi fulani, lakini sasa ni kama wanawaacha. Sasa hapa Abduli Mkenge kupitia katika ukurasa wa Manara TV, yeye ametuandika anasema, juzi Yanga Sports wamepeana mkono wa kwaheri na winga wao Tuisila Kisinda katika staili inayowavutia watu hivi sasa kwa kumwandikia neno thank you. Kisinda ataondoka katika ardhi yetu kichwa chini, haondoki kama shujaa kama miezi 16 iliyopita alipouzwa na Yanga Sports kwenda zake RS Berkane. Kisinda huyu aliyerudi mara ya pili Jangwani hakuwahi kuikamata Yanga Sports kisawasawa na kuiweka kwenye mikono yake. Ni tofauti na zama zile ambazo hadi rafiki yangu Baraka Mpenja alikuwa anamwita TK Master. Nadhani ndiyo maana hata manazi wa Yanga Sports hawajaumia baada ya kuona bango lake la thank you. Kisinda ni mchezaji wa Berkane aliyekuja Yanga Sports kwa mkopo. Kama angeonyesha kitu, nadhani Yanga Sports wangetamani kuwa naye tena kwa msimu mwingine. Maisha yanamwendea kasi Kisinda amepewa barua ya thank you. Hakuna aliyejali wala kushtuka, ni kama vile swaiba wake Tonombe Mukoko. Alichokipitia Mukoko nyakati zile ndicho alichokipitia Kisinda hivi sasa. Yanga Sports hii imeongeza ubora. Yanga Sports ile ilikuwa dhaifu, ndiyo maana Kisinda na Mukoko wakawa mastaa wakubwa Jangwani. Katika muda ambao Yanga Sports wanatamani kufanya makubwa Afrika, ilitarajiwa mchezaji wa aina ya Kisinda wawe ndio wabeba maono kuipeleka mbele Yanga Sports, badala yake wamempa mkono kwa heri. Kipindi kile ambacho Yanga Sports haikuwa kubwa kama ilivyo sasa, kina Kisinda walitengeneza ufalme wao, lakini Yanga Sports hali ni maisha ni tofauti. Mukoko hayuko nchini miezi 12 iliyopita. Nadhani Kisinda atafuata njia hii hii. Namuelewa ukimya wa manazi wa Yanga Sports baada ya kuona thank you ya Kisinda, ulitarajia wangefanya nini? Kisinda anaondoka nchini akiwa na rekodi za kijumla. Yeye mwenyewe binafsi hana rekodi ya kutisha wala kusisimua. Sidhani kama yuko mwana Yanga aliyeumia sana kuondoka kwake. Kama yupo au wapo, watakuwa wachache ambao ukiwahesabu kwa vidole vya miguu na mikononi wanatosha. Viongozi wa Yanga Sports haraka watarudi sokoni kumtafuta mchezaji wa kuziba nafasi ya Kisinda. Nadhani nani aliyejali kuhusu Kisinda kuondoka? Ni swali zito kutoka kwa mkunga Abduli Mkenge baada ya klabu ya Yanga Afrika kumpa mkono kwa heri Tuisila Kisinda. Naam, mpaka hapo kufika mwisho sina la ziada. Sauti yangu hii David Felician na hii ni Manara TV.